Kuinvolve wazazi na brother yako.
Nikakwambia nini? Ni sawa, ukanipigia simu ukaniambia hiyo story kupambe, nikakwambia mimi nikakwambia nini?
Sasa tena mimi ndio nilikuwa nafaa nikupigie nikwambie wewe uliona ulifanya vibaya tu, uliona ulifanya vibaya.
Wewe wakati ulisikia hakuna, wewe achana.
Was that really huh?
You will always try to bring yourself hapo ujifanye wewe you are innocent and you care.
Hakuna ati najifanya. Mimi ni binadamu Samir, venye unaniona hivi.
Ni sawa wewe, unaona venye uko na mdomo kubwa hivyo.
Hizi story zote online.
Imagine Samir ukosea wanawake na anarudi wanakuwa wao ndio wako na makosa when they are asking. It's like you see your man flirting online na watu wengine, wanawake wengine, umuulize akurecord. Hii ilikuwa excuse wa breakup akuje kwa Sabrina. That is why the last 2 weeks akikuja Kenya alijaribu Cindy akanini, akarudi kwa Sabrina. Sabrina walikuwa washaacha kuongea na yeye. Sabrina
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
akamrecord. Sasa ndio hiyo recording mnasikia. Samir all of a sudden amekuwa victim, yeye ni victim. Kumbe Samir amestrategize, anajua yeye akifika Kenya, JB nauza English aid, tupeleke Hana, tupeleke Hana lesa. Wale wana, by the way, Hana na Samir wanafaana, wanafaana. Mimi nilikuwa nimehold nani Hana pale juu, kumbe si pale juu hivyo. Hana ukaga mshamba, yes, but I thought she had some respect to herself. Yani nilikuwa naona ni kama she can be who she is, hiyo hiyo kukaa tu mshamba, but I thought ni mtu mwenye ana respect mwili yake. Gosh, nilifikiria ni ule dem hard to get. Kumbe yeye na Cindy tofauti ni location. Kumbe yeye na Cindy ni same same words. In fact hata Cindy ako better. Juu Cindy unaona anapigania mwanaume wake, huyu naye ako she's okay mwanaume kuleta dem kwa nyumba. Nakwambia tofauti ni location. Mary Musyoka pia ndiye mwingine nilisikia, gosh, aki ya TikTokers. Mimi nilikuwa nafikiria Hana ni hard to get na ndio kwa maana wanaume umnini umfuata. Kumbe wanaume wa TikTok hufuata Hana. Kumbe hata ni hiyo approach. Juu Sandra alisema alikuwa anataka nani Woods, ule bwana ya Atiza. Hanati alikuwa anamtaka guy, lakini nilijua club ya nani ya Sandra itakuwa moto. Na amesema ako mpaka na evidence alitumia na Trisha. No wonder hao watu walikosana.
Nikupigianga simu saa tu. Nikakwambia ulikosea.
Ulinipigia simu lini?
Wewe ulifanya nini? What did you do?
Okay.
Hmm? Now let me ask you.
Wewe, why you calling me now?
You told me, sikia.
All of a sudden, why you calling me?
No, sikia.
What are you trying to protect?
No, you just unasema nikupigie. Nimeambiwa nafaa nikupigie.
Mbona huku nipigie hiyo time yenye ulikuwa
Close there for me, please.
Nimeambiwa nafaa nataka nikuulize swali.
unafaa kunipigia?
Tulikuwa tunaongea vizuri until Saturday. Hiyo saa tu tumeongea na wewe hadi 6, si ndio?
Tuliongea nini? Tuliongea nini?
Ulikuwa usha block hadi 6.
Hiyo saa tu tuliongea na tuliongea na wewe nini?
No, tulikuwa tumeongea but kufikia 6 ulikuwa umeblock simu. Kwa sababu nilikuwa nimekuambia story venye zinaenda mimi hazinibambi. Unajua mimi ni binadamu na niko na feelings venye unaniona hivi. Yeah? Nilale niamke nikupate uko live na Cindy and then you involve even your parents kwa stories za clout chasing.
Imagine.
Kwani nilikuwa nafaa kusikia aje?
Ni sawa, ukasikia vibaya, alafu nini ikafanyika?
Aya, nikangoja nikakupigia simu nikakwambia hii story haikunibamba, si ndio?
Ati nini ikafanyika?
Nikakwambia story ya wewe kuinvolve wazazi na brother yako.
Nikakwambia nini? Mimi nikakwambia nini? Ni sawa, ukanipigia simu ukaniambia hiyo story kupambe, nikakwambia mimi nikakwambia nini?
Yeah? Sasa tena mimi ndio nilikuwa nafaa nikupigie nikwambie wewe uliona ulifanya vibaya tu, uliona ulifanya vibaya.
Wewe wakati ulisikia hakuna, wewe achana.
Was that really huh?
You will always try to bring yourself hapo ujifanye wewe you are innocent and you care.
Hakuna ati najifanya. Mimi ni binadamu Samir, venye unaniona hivi.
Ni sawa wewe, unaona venye uko na mdomo kubwa hivyo.
Hizi story zote online.
Imagine Samir ukosea wanawake na anarudi wanakuwa wao ndio wako na makosa when they are asking. It's like you see your man flirting online na watu wengine, wanawake wengine, umuulize akurecord. Hii ilikuwa excuse wa breakup akuje kwa Sabrina. That is why the last 2 weeks akikuja Kenya alijaribu Cindy akanini, akarudi kwa Sabrina. Sabrina walikuwa washaacha kuongea na yeye. Sabrina alikuwa wa kitambo, akakuja akaenda silent tena akanini akatafuta njia ya kudrop Nancy ndiye akuje kwa Sabrina.
Ndio maana I can't tolerate you.
Na kila kitu imekuwa ikituliza.
You talk a lot.
Kwani unadhani mimi ni
You talk a lot. You talk a lot. But no matter who you try to provoke or nani
unadhani sina feelings venye niko hivi? Sasa kitu
We,
anataka kukurumia, I will still deal with you, imagine.
sijai ingia online niongee.
Kai,
It doesn't matter who you are trying to appeal to.
Sijasema ati sisi nataka kulipa, but what a fact it to fact.
I will still deal with you.
Why you cloud chasing mpaka involve wazazi?
I will still deal with you. I will still deal with you.
No, let me ask you a question.
Okay.
Were you supposed to involve parents kwa story na kucloud chase?
Nilifollow nani?
Mpaka brother yako. Story na Cindy.
Nilifollow nani?
Ukupigia mama yako na mama yako anakaribisha Cindy nyumbani ya Cindy siko.
Wachana, wachana, wachana. Let me tell you this.
Yeah?
Let me tell you this.
Unapigia tu brother yako na wanakaribisha Cindy ya siko.
Actually my dad, my mom, wacha nikuambie, wachana na ujinga.
So how was I supposed to feel?
You are very smart and you know what exactly I did.
Guy,
My mom peke yake hata alifikiria by then mfanyikazi.
Hakuna, imagine hapo hakuna venye unaniambia eti I'm smart. I'm not smart.
Okay.
I just saw what you did na see it never sat right with me.
Okay. Okay, Nancy. Nancy, you know what? You know what? You know what? You deserve better. You deserve better. Wacha nikwambie hivi, you deserve better. You deserve a better man than me.
No, mbona sasa unasema basi mimi
You deserve
Kai.
eti nafanya kwa
better. Eh, it's okay. It's okay. You deserve better. Go. Go find a better man. Bye. Go. You deserve better.
Imagine
Si basi wache kunianika, unanianika.
Bye. Bye, baby.
haki mwanaume. We
Hata nimelewa. Sikusikii. Usinyongeshe wewe. Sipendi hivyo ukipanua hiyo nini hivyo. Bro, Rea won't come. Why are you doing it like that? Endelea kupiga simu ndugu hizi.
Diana
Mnafikiria mimi mnaweza nipigia simu alafu mnishtue? Pigia mama zenu simu.
Nikupigianga simu saa tu.
ndio umefika. Guys, this is very very, oh my God, this is disgusting. Munajua huyo dem alimpigia, aliamka tu hivi akapata Samir ameweka video yake wakinyonga. Eh? Ameweka video yake wakinyonga. Huyu ni Nancy. Ameweka video yake wakinyonga.
Ndio nimefika JB sahi tu,
Ona. Oh, good, good, good. We missed you.
sahi tu.
Ah, hiyo ni poa. Everything is okay?
Yeah. Everything is good but I'm exhausted na niko na nausea ingine hapo sielewi.
Yeah.
Ndio nai. Yeah, okay. Hebu mniambie brief, nitashuka nisikie kidogo.
Ah, okay. Okay. So, unaweza mute. So, huyu guys, this is Nancy bibi yake. Najua umechanganyikiwa. Nancy aliamka asubuhi akapigiwa simu akaambiwa online video zako ukinyonga na Samir ziko huko anazicheza. Akampigia simu anamuuliza kwa nini unanianika? Ati alikuwa amekasirika juu huyu dem alimwambia apendi hizo vitu wanafanya na Cindy, akamwambia ameblock Cindy, kumbe ametafuta Sabrina amemrudisha back into the picture. 'Cause Sabrina walikuwa wamedate na Sabrina kitambo, time walikuwa na issues na Nancy, tena Sabrina akakuja akaekwa kando tena akarudiana na Nancy, so akataka kurudisha Sabrina tena. Ni bibi, unajua ni bibi kwa sababu anakuwaga amewapeleka kwa wazazi. So ndio akampigia, hey Kira, mambo baby girl. Akampeleka kwa ndio akaanza kumrekodi, ndio huyu dem akampigia anamuuliza what are you doing? Akaongea naye akamaliza, akaendelea ati wewe jinyongeshe hapo umalize. Sasa ndio hapo ndio anamgaslight, ndio hiyo.
My mom peke yake hata alifikiria by then.
Wakishamaliza ndio hiyo anaendelea kuchezesha clip
Si basi wache kunianika, unanianika.
You deserve better. Bye. Bye, baby.
akinini. Mnasikia? Mnasikia?
Hata nimelewa. Sikii. Usinyongeshe wewe.
Imagine the disrespect. Kwani hao wanawake wanaonanga nini kuumwa? Yaani mwanaume anakuambia jinyongeshe wewe. Na saa hiyo mnanyonga. God, aki it's very wrong.
Sipendi hivyo ukipanua hiyo nini hivyo.
Kwanza kuma zote wanazitrash, si nitawachezea ya nani, nitablock D alafu niwachezee ya nani ya Hannahbenta pia.
Probably I won't come. Why are you doing it like that?
Huyu ni bibi wa, nataka muone trend.
Piga simu simu.
I want you to see the trend of this man.
Nafikiri mimi naweza piga simu alafu mnishtue.
He gets back at them.
Mama zenu simu.
Nikupigianga simu saa tu.
Haya.
Nilikwambia.
Si ndio hiyo ya kwanza. Guys, heart me mkiingia kindly.
Oh, babe, unasema nini? Hata nimelewa, sikusikii. Sinyongesha wewe. Sikusikii hata.
Thank you dear.
Unasema nini? Hmm? Unasema nini?
JB, I want you to kuwa smart.
Yes.
I know you're a smart person. Don't believe these recordings. They are not true. These are yes, they are acted things.
Oh really?
Umesikia? Mwanamke kama ako into it, yes, nimekuambia these are all acting.
Mpaka ile Hana na nini anatoa sauti yake Hanana,
These people are all content creators. They are all obsessed with attention.
mpaka ile Hana ana mon.
Mi nakwambia it's all acting.
Nakuuliza mpaka yenye Hana ana mon.
Yes, mpaka hiyo. It's all scripted.
Kwa hivyo historia ya Kaswende ni uongo.
Ni uongo. It's scripted.
So you don't see anything wrong, then that makes Samir a content creator and not a bad person.
Don't fall for it. Very scripted. Don't fall for it.
Na ndio nakwambia it means from that argument Samir is not a bad person.
Yes, he is a bad person. Listen, he's a bad person. Listen, he's a bad person because he's using content that is dehumanizing to women. Unasikia? It might not be dehumanizing to Hannahbenta and the other people he's working with, but it is affecting other people.
So ni, yeah, so ni content ya kwenda Christamarian Hospital in Kisii kutibiwa kaswende wakiwa watatu.
Unanielewa? Wacha nikuambie, these people are all nuts. Wanahitaji help mentally. Umesikia? Wanahitaji help mentally because hii kitu wanafanya ni kama vile mtu mwenye anakuja ku make jokes na kubakwa. Unanisikia? Ile jokes za kubakwa. Sasa this is what he's doing. Hii ndio tunaita sasa
Unajua I always wanted to believe it's content, tena umenirudisha mali nilishatoka when I saw it's content how?
it's content. It's content.
Mimi I thought it was content mpaka si hata last time ile ya Machi mulisema ni content.
Nimekuambia ni content ya hao watu. Hao watu wamejua kucapitalize on what can make you people emotional, what can make you hooked. Ni nini ina sell hapa kwa TikTok? Stori za mkundu na kuma na kulalana.
Mpaka kunini kusema atadinya babake Nancy.
That's what is selling. Yes. Hizo.
Okay, D, ngoja kidogo. D, mpaka na TD kama uko hapa sioni ile ya nini, sioni hiyo clip yenye Hana alipigiaga sister yake nani akamrecord. Mpaka hiyo ya kupigia yani kupigia familia, familia inasema na at reach online na baba hana hata dawa, hiyo pia ni content.
Hizo vitu hata mimi Hannahbenta alinitumia na kuambia, oh, these people are sick in their head, they are actors.
Yeah, then say they are sick, but don't say it's content and you're analyzing them because they are sick.
Umesikia? They are sick. Sasa wanatumia hiyo sickness as content for them. Na most of you were falling for it. Mnaangukia hiyo ujinga yao. Nimekuambia.
Me, I want you to differentiate for me between sick and content because
Listen, even sickness is content. Content is anything you put out. Content si lazima ikuwe kitu mzuri. Content is anything you bring out on TikTok. So long as you have an account and you open it, you put anything, hata ukicomment hiyo ni content.
sasa huu unanichanganya. Telling me not to fall for this, it makes the whole thing ikae ni kama it's not serious, you know?
JB, mi na believe hao wanawake ni victims za huyu Samir.
Ehe.
Hapa hakuna content. Huyu mzee hata vile anaongea, unaona kabisa amedharau hao wanawake na anawause juu ya pesa.
Kwa sababu kama ni content then we shouldn't be worried about anything. Tutasema unaona venye nani Cindy, watu sahii hawashughuliki.
Unaona venye Cindy sahii watu wamechoka juu kila siku ni same script. Hawa nashangaa, unajua Cindy pale utajua ni content because ana capitalize kwa kuitisha do, si ndio? It's not the same because hatujasikia watu wakinini kina nani anaitwa nani Hana. Hana amekaa sana hata haingii mboka yake, haingii mboka. Si Saindi angekuwa sasa Saindi ana focus ana nini
Umejua ni watu wangapi wameingia kwa inbox ya Hana kumwambia pole? Do you know?
Pole ya nini? Hana Saindi yako heaven. Hana is in heaven. Sema labda Sabrina.
Gabriela, Gabriela. Do you know how many people?
Yeah, labda Sabrina.
Unajua watu wangapi wameingia huko kwake kumwambia pole?
Labda Sabrina.
Sabrina.
Then how does that benefit Samir and Nani and Hana? Let me tell you, Diana, me I wanted to believe it was content until nikaona Hana na Samir. Yani sikuwa nataka kubelieve wanalala, nilitaka kuhold on into that juu after ile kumexpose hiyo ya nini, sikutaka hiyo ya kunyonga, sikutaka for a minute ni believe these people hata wanalala pamoja. Mi hata nilikuwa naona Hana ako hapo maybe for hiyo kuwapatia fame juu Hana ndiye ako na huge following, but mwenye analala na Samir na until nikaona Hana na huyu nani Dubai Samir, ndio nikajua kwisha mimi. I thought it was content. Eh? You know, content can be something scripted. You don't, it doesn't have to be real. Even for me nilikuwa nafikiria.
These are people when you're desperate for attention and you need to understand how far they can go. It's the same thing Cindy is doing by kuchapa nani King Masa.
Hello.
Hi, how you doing?
Okay, hii ya kunyonga nayo umesema si yeye, nikuwekee ya Hana usikie, tusikie kama ni nini ametumia. Lakini Samir doesn't look that smart hata kunini kutumia sijui ni hizo tricks za kuedit ma video. Does he look smart to you? Eh? And then wacha nikwambie D, unaona huyu Nancy, hii clip yenye nacheza maybe nianze ndio usikie. Alikuwa anacheza clip zake, waliongea waka argue the following night. Imagine content mpaka wanaenda Chris Samarian kutibiwa nini kaswende. Gosh, these are sick people, tuseme tu hivyo. Nani aliamka Nancy kesho yake, aliamka asubuhi akapata anacheza clips zake, akapigiwa simu anacheza clips zake akinyonga, akampigia na ndiye alikuwa anamwambia stop, na kwambia alimkata kwa hiyo simu na akaendelea kunini kucheza hiyo clip mpaka mwisho.
JB, nataka si lazima uni understand because we all have to have different opinions. Ukinyonga na mtu genuinely, wewe umewahi sikia ile clip ya nani akinyonga, Okari akinyonga na Jacqueline?
Yeah.
Did you not feel kama it is real? Si ilikuwa real?
It was because they were not vigorous, they were doing more of a conversation than hiyo nini. Sasa conversation ni wale watu wenye wana nini wananyonga wakiongea.
So ukisikiza huyu Samir ananyonga, lakini ni yeye ndiye anauliza maswali. It's not kunyonga. Even the first recording. Ati babe, unasikia aje?
Unajua mi sijui kunyonga. Sasa vinyongi kwa comment section ndio watatuambia kaa ni real ama si real.
Ati unasikia aje babe? Kwani unakaa? It's so fake. It doesn't work that way. I'm telling you. Because ukinyonga na mtu you're responding to something.
E, ni kunyonga, lakini Samiri hutoa parts zake.
No. Nilisikia sauti yake. Nilisikia akisema babe, unakaa? Are you coming? Are you coming? Please don't fall for that shit.
Alafu anaanza kuambia I'm drunk. Kwa nini ana nini? Kwa nini ako that cold to them and they keep on following Kai? Okay, wacha tu tucheze. Maybe ni wenye watabelieve watabelieve, wenye hawatabelieve hawatabelieve. Hii ni ya nani, ya Nancy, because this is what he did. Nancy aliamka asubuhi after kumwambia achane na Cindy, akapata anacheza hiyo clip.
Ndio huyo Samir ana pants, ana nini? Anapumua ni kama ana akaroused. Ni kama anakam. Anyway, tuanze. See, that is a reaction from Samir. Si ndio huyo? Si ndio huyo? Kwa nini unasema si two way D? Na unasikia there is a reaction on the other side. Ni venye ni narcissist anafika mahali anakumbuka anafaa kurekodi aende kuwadhalilisha. Haya.
Oh, babe, unasema nini? Hata nimelewa.
And then kumbuka kisses are very boring in bed, majority of them. So kunyonga pia you can imagine.
Sinyongeshe wewe. Sikia hata.
Msipandishe hii wazimu ya kunini. Tushukisha hii ghasia na muiblock. Mnaangalia kwanza.
Nasema nini? Fuck. Don't do that. Sipendi hivyo ukipanua hiyo nini hivyo.
Hapo alikumbuka anafaa kuwa nini? Ati wamereconcile, wako kwa live moja.
Why are you doing it like
Wako kwa live moja.
that?
Umesikia hiyo D? Hehe, tutacheza pia matusi yao.
Kunywa pombe hata vile nilianguka hata sikujua nilianguka tu pungulu.
JB,
Ama hizi ni sudo zenu. Hizi ni sudo zenu. Koma.
JB focus.
Wacha tutoe hapa tusikie venye Mkisii ananyongesha.
Kwanza ni nini?
Mtu ambiwa umeua bwana alafu nini? Mnakuja kutuambia hapa sijui nini. Ndio nini itendeke? Because she doesn't care. Aya. Sema sema Mikebe.
Ni nini hiyo ina sound kama ni maji? Tuk, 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 tuk.
Huyu si Mkisii Lilian. Lilian si Mkisii. Si mtu kama ana squat yake tatu.
Ikebe, we ni mwerevu, hiyo ni maji, ni maji inapigwa na mkono, maji kwa besheni, hiyo ni maji.
Na si labda wana squat.
Hapana, I think amemwaga.
Labda ana squat.
Gosh, I can't believe you guys are falling for this.
Ndiye anachapa chapa nini? Haya. Wacha tuendelee. Au wengine wacha waendelee, si tuko hapa. Aha. Kiasi. Aya, wacha tunini tusi disrupt mpaka hiyo clip ishe, muone venye huyo dem ataingia, mkataze. Na ukitaka kujua it was serious, waliachana. Waliachana. Ukitaka kujua it was serious, si hao watu waliachana. Ama ndiye ameanguka guys, tap tap. Yaani tulianza kabla tufike 10,000. Aki tap tap for me guy. Okay, D. Tap tap for me. Na hii ndio clip nilikuwa natafuta.
Huyu ni sister yake.
Kwa hiyo mtu ameongea na wewe ama bado anaendelea na hiyo maneno yake?
Ati ni content, hii ndi mboka.
Anaendelea tu, hajaongea na mimi.
Sasa ujinga ya shetani ametoa wapi anatusumbua hivi lakini haki.
Mimi sina, nilimnyamazia tu, sasa ningefanya nini?
Mimi nashukuru cha mtuzo chaongea vibaya naangalia nafuatilia. Sasa imagine mtu anaonyeshana marama ujinga, babangu anateseka. Sasa amefukuzwa hospitali kabisa. Leo ndio huyo alikuwa anakufa, oksijeni imemwishia, amewekwa nini. Imagine anasema kila mtu ni babake, ingishe mkono atoe. Ni mabibi anaoaoa anaonyeshana watu hapo na asaidii familia hata kidogo. Imagine.
Sio mabibi wana, si anatumia mabibi pesa.
Imagine nini anatuonyesha ati ana alikuwa anajua huyu ni nani mkisia anatuonyesha tena mtu anatiringia anafanya nini? Yaani yeye hiyo pesa ako nayo anamwaga hivyo, si angestabilize familia zenye ametuonyesha kwa at least ni alituintroduce kwako wewe kwetu.
Yeah.
Papa analia, hata hiyo kitu ilimshtua na kuambia papa ni mgonjwa kabisa aliposikia hiyo maneno.
Kai.
Imagine akiulizwa sahii anasema kila mtu ni papa akaingishe mkono. Papa leo alikuwa akufa, oksijeni imeenda chini, pressure iko chini, oh, kila kitu. Hakuna kitu, yani tumejaribu watoto wangu wote kote, kila mtu atume kenye ako nayo kidogo, papa asaidike kidogo.
Imagine yeye anaongea mpaka nipate vile naweza muongelesha pale ibisho yake. Papa weko pale tu kwa TikTok watu wamuone, mtu anajifanya kuna pesa na baba yake mzazi anakufa hospitali anafukuzwa, imagine hata dawa hana, alafu anajifanya pale ni mapipi anatuonyesha pale nini sasa?
Si aliweka mwingine, sasa mimi nitafanya aje? Si zake na aliweka mwingine na akanitukana online.
Papa, unajua hiyo kitu imemstua, alikuwa.
Guys, how is this content? Huu ni nani alimpigianga simu akanini? How is this mboka? Mpaka mnadhalilishana mpaka kwa familia. Anyway, Maureen, thank you so much dear. Thank you. Aulishuka haya. Tuendelee, thank you. Na sijawahi jua mtu anaweza cheza clip akiwa kwa nini same live. Thank you so much. So now, thank you Maureen, thank you. So now tuingie muone venye alikuwa na this huyu dem. Hakuwa anataka, thank you so much Maureen. Hakuwa anataka, alikuwa na mdis ndiye aende Kenya, akaleta story ya Cindy. Guys, mnasikia kuna mahali amesema huyu Sabrina ndiye anatumianga Sabrina kupush away, yani kukiwa na shida ndio before arudiane na mtu wake. So Cindy this time Sabrina ndiye alikuwa main, kwa sababu hata mkisikiza hii story Sabrina ndiye aliita Hannah, ndiye alifanya Hannah akakuja. Hakujua anakuja kutake over. Cindy ndiye alikuwa anatumika sasa, ndio warudiane na Sabrina pia. Yani kupusha away story, kupusha away bibi ndio warudiane na Sabrina. Bibi ni Nancy guys. Na ndio Nancy kaamka asubuhi moja akapata Sammir anacheza nini zake, vitu zake za kunyonga. I'm not interrupting now.
Oh, babe, unasema nini? Hata nimelewa, sikusikii. Sinyongesha wewe. Sikusikii hata. Unasema nini? Hmm? Unasema nini? Fuck. Don't do that. Sipendi hivyo ukipanua hiyo nini hivyo.
Okay.
I don't like it. Bro, I won't come. Why are you doing it like that? That's disgusting. Fuck. I don't like it. Huyu asikii hata ana. It's fucking stupid. Huyu sijui hata kuna akili gani. Anyway, let me leave her alone. Let me move on with my life. Acha ni enjoy time yangu kwa Kenya. Because huyu mwendo wa simu, I will deal with her later. Anafanya nini bado? Si nimekwambia sitaki hizi mambo surely. Anafanya nini huyu
Hapo anajaribu kunini kuonyesha like wale wanawake wanamnyongesha hata by force, hata kama hataki.
bado? The fuck? Endelea kupiga simu mnugu hizi. Mnafikiri mimi mnaweza nipigia simu alafu mnishtue? Pigia mama zenu simu. Hmm? Pigieni mama zenu simu, si mimi. Msinipigie simu mimi. By the way, wacha niwanyongeshe ni mimi baba. Mimi baba personally. Wacha niwanyongeshe. Mnitumie love emojis alafu niwanyongeshe mimi. Acha hii yenye mnanyongeshwa nusu nusu. Acha niwanyongeshe mimi. Watu wananipigia simu sijui nani huyu, sijui Grace, sijui whatever. Leave me alone, motherfuckers. I don't care about you. Sitaki. Mimi when I will deal with my people that have wronged me, I will deal with them perpendicular. And I don't need your help. Don't call me. Don't text me. Nikitaka kudeal na Nancy nitadeal na yeye. Nitadeal na yeye vizuri. Sema jifanya hapa yeye ni mgumu. Sema jifanya yeye anaweza niongelesha vibaya vile anataka.
But when I deal with her, she will come begging. She
Guys, tuendelee kutap tap kindly, I beg you. Hatujafika 10,000 akina tuko wengi. Kindly let's take this to 20,000.
will come begging for me. Nancy, when I deal with you, you come begging. Nafikiria nimedeal na Hannahbenta. Hannahbenta, she knows I was coming for her. At least yeye alikuwa prepared mentally.
Thank you. Naona vile mnatap.
Wewe, your dad is not even prepared mentally of what you can do. In fact, can I take you guys to mnitumie love emojis. Mkituma love emojis za kutosha, nitawachukua part 2. Tuma love emojis. Mkituma love emojis za kutosha, nawachukua part 2, Hannahbenta versus Nancy.
We?
Muone venye walikuwa wanakulana.
We?
Mtume love emojis za kutosha na wachukua part 2, Hannahbenta versus Nancy.
Guys, umeona kuna hii pattern ya kunini ya kuleta mademu wawili wakulane akiwaangalia. Gosh, kwa sababu that is what Hannahbenta alikuwa anafanya pia na nani na Sabrina. Juu Sabrina alisema openly yeye ukulaga mademu. Kai.
Venye walikuwa wanakulana. Na hapo mseme mimi ndio nilikuwa huko wakikulana. Mtume hizo love emojis, then I will give you guys. Hannahbenta versus Nancy wakikulana. Part 2. Tuma love emojis. Mkituma love emojis za kutosha, I will give you guys the nitawapea hiyo. Tuma love emojis red. Nataka kuona red, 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 red.
Ati led.
Tuma mseme part 2, part 2, part 2, part 2 nitawapea.
Takuwa na led. Gosh.
I'll give it to you. Sitawanyima.
Takuwa na led.
Nobody will stop me. Not even Nancy anaweza ninyamazisha. Tuma, sema part 2. Tuma love emoji mseme part 2. Continue liking and sharing the live. Like and share the live. Tufike 100K alafu nawaonyesha part 2. Nancy and Hannahbenta wakikulana sasa. Ndio mseme mimi nimeingilia aje? Mimi nimeingilia aje kwa hiyo mapenzi yao? Come on guys. Share life. Part 2, Hannahbenta versus Nancy wakikulana. Nawapea share live, tap tap, share the live, like, tuma love emoji, tufike 100K taps, I will show you.
We?
Before wanipigie simu waniangushe, wanipembeleze ni waache. Tuma love emojis. In fact, siwezi sikiza huyu mwendawazimu huyu anaitwa sijui nani. Mwendawazimu anaitwa sijui nani huyu? Nancy. Anafikiria she can call me and sijui anaweza ambia babaka ni call that I'm going to stop that because of her. She's very stupid to think that.
Umesikia?
She has disrespected me for
He doesn't even respect parents because at some point Nancy had to involve her dad. Her dad ampigie Samir ndio Samir aache kumwanika kwa TikTok. Imagine. Na Samir doesn't care.
a very long time. So it's my time to disrespect you, and you have nothing to say about it. You disrespect me, I disrespect you. You made a fool of me, I'm making a fool of you. Stick for that. Malipo ni hapa hapa duniani. Guys, let's go. Part 2. Nani anataka part 2? Kama unataka part 2 sema huko, tuma love emojis. Part 2. Nikisiezi hapo Steve Nice. Steve Nice najua chenye anataka kuniambia. Steve Nice wants to tell me, oh, be a good man, usifanye hivyo, achana na wao. I know, he's a good friend of mine. And I know exactly yenye anataka kuniambia. Steve Nice, baby boy, siwezi kukupandisha sahihi. I know exactly what you will tell me. You will tell me, Samir, you're a good man, let them go, let them be. Umetuma na Peter Kioi. I will deal with them. I told them I was going to be their worst nightmare. Let them deal with me. Si wako na picha zangu, mbona wadeal na mimi? Si wadeal na mimi pia. They need to deal with me the same way I'm dealing with them. Si mimi peke yangu nilikuwa na record. When we were doing all these things, walikuwa na record. Now they need to deal with me the way I'm dealing with them. In fact, wacha walete zangu waweke huko. Kwanza mimi nakuanga sura mbaya. Wacha waweke huko. They can stop me within a minute. Waambie wakuje na wao pia walete zangu. I'll bring theirs. Let them bring mine. Sina shida. Kwanza mimi hata niko na nimepasuliwa tumbo. Wacha walete huko. Let them bring them here.
Okay.
Nonsense. Maybe I have nothing to lose.
Alipasuliwa tumbo akisema.
In fact, I have given even my life for sacrifice. I have nothing to lose in my life right now.
Kai. Guys, mnasikia vitu zenye huyu Samir anaongelelea?
Like someone who has nothing to lose in life is a very dangerous person even to be around. This is someone who is capable of anything because he's literally tired. He has nothing to live for. And clearly, yes, because just tell me which man. Niambie tu mwanaume mmoja mwenye ana plan kukuwa na family in future. Ana behave vile huyu ana behave. Eh? Niambie ni mwanaume mgani ana plan kuwa na family someday in future. Because yeye mkikosana na yeye analeta vile mlikuwa mnanyonga. Kama ni wazazi ndio hao. Eh?
At the moment, I have nothing to lose. I've lost everything that I needed to lose. I don't give a fuck.
Lilian, that is why tunarudia.
I can even
Guys, today we are exposing this guy's character and letting you know that Hannahbenta ako pale, lakini siku yake tena inarudi round 2 cause he's done round 1 kumdhalilisha. He, huyu mwanaume ni walking red flag.
sacrifice my life for anybody. Kaka wewe unataka a liver, and I will give you a liver or a kidney if you want it. In fact, if you have a friend or a family that anataka kidney or liver, I will give them right now.
Amechoka na
I will donate it. Mimi niko na insurance, it will take care of my kids, my family and whatever.
huyu ako na watoto.
So I have nothing to lose at this point. So mimi, I'm a dangerous
Huyu ako na watoto guys. Anakuwaga married na mzungu by the way, nishaisikia hiyo rumor. Ako na watoto.
man. You can't threaten me for anything.
Tu ako ready kukufa.
You can never threaten me for anything. Maybe I'm okay to die today or tomorrow.
Kai.
So there's nothing. I have nothing to lose. You bring the fight to me. But I'm going
Ala.
to showcase these women. Niliambianga anapenda hivi, nilimwambia mimi I have 350 recordings zake. By the time namaliza kucheza 350 recordings, anapenda atakuwa probably ako 55 years old. So mimi I'm going to continue to be nightmare yake.
Kai.
Ataachana na RPO apate mwingine, bado wataachana na huyu apate mwingine, tena wataachana na huyu.
Na ameachana na RBO.
RPO is just a wave. It will pass to go. Na huyo Nancy sasa yeye huyo sasa yeye nitamkanyaga for the rest of her life. Hata nikiwa jela, hata waniweke jela bado nitamkanyaga
Guys, mnaona huyu ni mtu mwenye ako mpaka ready ku give up nini yake? Freedom yake.
nikiwa jela because I will make sure nimeacha copies outside. I will actually deal with that perpendicularly, left, right and center. Huyo hata yani hata afanye nini, hata niripoti kwa CA, hata niripoti kwa Mungu, hata Mungu nitamwambia niongojee kidogo, I need to deal with her and I will deal with you and you won't see me coming.
Huyu ataua mtu, I swear.
You won't see me coming. Unfortunately, you won't see me coming. Never will you ever take advantage of a man. Most a man that cared about you. I never came to your life to take advantage of you. The last 3 years I was in your life, I took care of you. I
Aya, wacha niwakumbushe hapo. Nancy hasn't done anything to this guy kwa sababu angekuwa amefanya angetuambia. This girl, this lady Nancy alimpigia kumwambia, kumuuliza stori za Cindy, yeye pia kuna feelings. Kwa nini anamdhalilisha?
established you. I made you look better. I took care of your daughter.
JB,
The best school ever.
Yeah.
I feel sorry for Hannahbenta. Unajua tunaweza amuka tuwapate kwa news. Samir aliua Hannahbenta na akajiua.
Yes, Hannah ndiye Yes, yes. Yes. Ndio sijui kama watu watasema ni mboka ama ndio wataona ni serious.
Hii ni
'Cause Hannahbenta yeye I think anataka hiyo pesa, lakini pesa aje? 'Cause nasikia na nimesikia hiyo fununu na si hata huyo sister yake Samir alisema nani Hannahbenta ndiye anawatumianga dosa zingine. So
pengine anatumiwa, akitumiwa anaambiwa watumie.
oh yeah.
Hannahbenta ako pale juu ya pesa na tamaa. Na
Mimi hata last yeah.
ya na Hana, very news kutakuwa na Citizen News ya wa TikTokers. Haya.
Yes, you're very right.
And I even remember the last time wakati aliexpose nani alikuwa na hasira juu Hannah ali move on. Her match was very very successful, akaspoiliwa na huyo RBO, yani everything was okay. Then obviously ikakuwa ni shame on Samir na hata watu wakaanza kusema RBO ndiye Samir, lakini mi mpaka nishaisikia RBO akiongea. Of course by now we all know RBO si Samir. So I was like, this girl Hannahbenta anafata, yani ile hasira Samir alikuwa nayo, anafata ahame mahali anaishi, kwa sababu Samir alikuwa anasema hiyo Kenya nitakuja. By the way alianzaga ku issue threats. So for Hannah to be with him saa hii ndio nashindwa, yani ile hasira yote, zile threats, juu watu walikuwa wanasema Hannah, River amekula do na wajai mita nini amange, so sahii wako pamoja. And for a guy who is talking the way he's talking, he doesn't care about going to prison. He doesn't care about living. He can even donate his organs if need be, because I feel this is someone who, na amesema he has nothing to lose. Like he doesn't care about. And that makes me ask myself, how is Samir's mental health? Because hakuna mtu normal, we all want to live to see tomorrow. Hakuna mtu mwenye anaamka hivyo all of a sudden hana motivation ya kuishi na anataka kuenda ina because of like his mind is fixated kwa crime, committing a crime and living like that. He's not okay. Eh?
I paid for her school fees. Nilikulisha ukanona, ukasikia uko na mifupa, nilikuwa sasa you need to come and unidharau wewe na wazazi wako. Wakati nimekulipia dowry, then you and your parents, you thought that sasa mmefika mahali mnaanza kunidharau mimi. That's why I'm teaching you guys a lesson. That me naweza kuwa mwenda wazimu.
We
The worst nightmare. Hata upigie babangu hawezi kusaidia. Because even my dad doesn't.
guys, cheze na live goal please, tutoe zero kama mko na coins.
Mimi mungeulizia before mnijue. Mimi I've always been like this before you knew me. Mimi
Mnasikia?
ni yule mwenda wazimu mwenye alizaliwa akiwa mwenda wazimu. So forget about it. Nobody can save you about this. The only thing that can save you ni ukuje tu uombe msamaha useme nisamee, nimelikukosea, forgive me,
Na ujue Nancy makosa amefanya ni kumwambia ache kumdhalilisha na Cindy akiwa na Cindy.
and then I will leave you. In fact, anybody who comes and asks forgiveness, I will leave them alone, regardless on how much I'm mad about them. Nitakusamea. But until then, Nancy, I will deal with you. That's the only way. If you want me to forgive you, you need to come here and ask for forgiveness. And you tell these people how you have wronged me. Then I will forgive you. Until then, nothing. I will continue tormenting you, not only you, you and your family, your brothers and sisters, and your uncles and brothers, and everybody in your family. I will continue tormenting you. Because ni yangu ishangi.
Umesikia yake ishagi
Steve Nice, hata ukinipigia simu mara 10, mara 6, the only person mwenye anaweza samea ni huyo Nancy. Akinipigia simu aniombe msamaha, I will forgive her. Until then, nothing. Akiniomba msamaha, mimi I forgive anybody. Hata kama amenikosea aje, akiniomba msamaha kuja aseme please, sitawahi kuongelea vibaya mahali popote. I will never talk about you. Nisamee, sitarudia. I will forgive her. But until then, I will deal with her. Mwende kutuma love emojis. Twende part 2. In fact, let's go to part 2. Let me deal with this person for
Nikupigianga simu saa tu. Nikakwambia umenikosea.
Ulinipigia simu lini?
Wewe ulifanya nini?
hapo sasa, alimpigia after kunyonga,
What did you do?
Okay.
after kumwanika kunyonga.
Wewe, why you calling me now?
No, let me ask you. You told me. Sikia.
All of a sudden, why you calling me?
No, sikia.
What are you trying to protect?
No, you just unasema nikupigie. Nimeambiwa nafaa nikupigie.
Mbona huku nipigie hiyo time yenye ulikuwa unafaa kunipigia?
Nimeambiwa nafaa nikupigie. Nataka nikuulize swali. Tulikuwa tunaongea vizuri until Saturday. Hiyo saa tu tumeongea na wewe hadi 6, si ndio?
Tuliongea nini? Tuliongea nini?
Ulikuwa block na
Hiyo saa tu tuliongea na tuliongea na wewe nini?
No, tulikuwa tumeongea but kufikia 6 ulikuwa umeblock simu. Kwa sababu nilikuwa nimekuambia story venye zinaenda mia zinibambi. Unajua mimi
Mjua amelipia Nancy mpaka dowry.
ni binadamu na niko na feelings venye unaniona hivi.
Yeah? Nilale niamke nikupate uko live na Cindy and then you involve even your parents kwa stories za clout chasing. Kwani nilikuwa nafaa kusikia aje?
Ni sawa, ukasikia vibaya, alafu nini ikafanyika?
Aya, nikakupigia simu nikakwambia hii story hainibamba, si ndio? Nikakwambia story ya wewe uinvolve wazazi na brother yako.
Nikakwambia nini? Mimi nikakwambia nini? Ni sawa, ukanipigia simu ukaniambia hiyo story kupambe, nikakwambia mimi nikakwambia nini?
Sasa tena mimi ndio nilikuwa nafaa nikupigia nikwambie wewe uliona ulifanya vibaya juu uliona ulifanya vibaya.
Wewe wakati ulisikia hakuna, wewe achana.
Was that really huh?
You will always try to bring yourself up, ujifanye wewe you are innocent and you care.
Hakuna ati najifanya. Mimi ni binadamu Samir, venye unaniona hivi.
Ni sawa wewe.
Hizi story zote ni online story ya na kila kitu imekuwa ikiniumiza.
Unaona venye uko na mdomo kubwa hivyo, ndio maana I can't tolerate you. You talk a lot.
Kwani unadhani mimi ni chipi?
You talk a lot.
Eh?
You talk a lot. But no matter who you try to provoke or nani anataka kukurumia, I will still deal with you, imagine.
Unadhani sina feelings venye niko hivi? Sasa kitu sijai ingia online niongee.
It doesn't matter who you are trying to appeal to.
Sijasema ati sitataka kukuumiza, but wacha fact hii tu fact.
I will still deal with you.
Why you clout chasing mpaka involve wazazi?
I will still deal with you. I will still deal with you.
No, let me ask you a question.
Okay.
Were you supposed to involve parents kwa story na kuclout chase?
Nili nani?
Mpaka brother yako. Story na Cindy.
Nili nani?
Ukupigia mama yako na mama yako anakaribisha Cindy nyumbani ya Cindy siko.
Wachana, wachana, wachana. Let me tell you this.
Eh?
Let me tell you this.
Unapigia ni brother yako na wanakaribisha Cindy ya siko.
My actually my dad, my mom, wacha nikuambie, wachana na ujinga.
So how was I supposed to feel?
You are very smart and you know what exactly I did. My mom peke yake hata alifikiria by then mfanyikazi.
Hakuna, imagine hapo hakuna venye unaniambia ati I'm smart. I'm not smart.
Okay.
I just saw what you did na see it never sat right with me.
Okay, Nancy. Nancy, you know what? You know what? You know what? You deserve better. You deserve better. Wacha nikwambie hivi, you deserve better. You deserve a better man than me.
No, mbona sasa unasema basi mimi eti nafanya
You deserve better. It's okay, it's okay. You deserve better. Go. Go find a better man.
Hmm?
Bye. Go. You deserve better.
Si basi wache kunianika, unanianika.
Bye. Bye, baby. Hata nimelewa. Sikusikii. Sinyongesha wewe. Sipendi hivyo ukipanua hiyo nini hivyo. Bro, I won't come. Why are you doing it like that?
Gosh, ati today I won't come. Oh my God.
Endelea kupiga simu ndugu hizi. Mnafikiria mimi mnaweza nipigia simu alafu mnishtue? Pigia mama zenu simu.
Nikupigianga simu saa tu.
Okay, hiyo imeisha.
Ulinipigia simu lini?
Aya.
Nikupigianga simu saa tu. Nikakwambia wewe ulifanya nini?
Ulinipigia simu lini?
Ngoja.
What?
That is a different one. Aya.
I actually sacrificed my life for her. For what? What did I gain from out of that? Betrayal. Hmm? Betrayal. That's what I got from this woman. It was betrayal.
He's ranting because of some Nancy.
She betrayed me more than anybody has ever betrayed me. Hata siwezi hata ni anapenda. Anapenda we only knew each other for a very short time. Huyu mwenda wazimu, she betrayed me from the core. Na alisaidiwa na wazazi wake heshimu.
Lakini Nancy is calm. Ni nini ilikuwa inampeleka huko?
Hawajui what it means to have a good man in their life or their daughter to have a good man in their life. They encouraged the behavior. They extorted me, actually. Hmm? They extorted me. They actually took money from me. Hmm? It's too bad. You have that kind of parents that don't even value anything about having a good man in your life. All they think about is money. And they think of ways to extort me. Hmm? And they did that in every way possible. Hmm? It's quite unfortunate, baby girl. It's quite unfortunate. And you want me to keep quiet about it? You want me to stop telling people about your parents and how evil they are?
Okay.
No, I have to tell people.
Wazazi wamefikiwa.
And I will tell people, whether you like it or not. Until umekuja umeomba msamaha, I will continue to tell people how evil your parents are. They are very evil. Mimi, my parents will even not even come closer to your parents. My parents will never accept any man that they don't know where it's coming from. Me hata, even if I convince them that I've become a millionaire or a billionaire from all of a sudden, they will still question me. Regardless, they will want to know where that money is coming from. But your parents, they are evil. They really don't care anything about anything. They will encourage you to do evil things just for money. And I can prove that. Mi na wewe tukichuana na wewe, you told me tulime, tufanye kulima shamba. Tukalima huko Manzaini. What happened? Hmm? Tulilima, ukaniambia nikatuma pesa ya kupalilia hadi pesa ya kuvuna. Wakati unavuna ndio unaniambia eti sijui Cyprus ilikuja zikakula mahindi. Sikula mahindi, mbona hukuniambia before nitume pesa ya kuvuna, pesa ya kupalilia? Why did you not tell me about that?
Why did you not tell me before I
Can this guy pronounce even one word correctly? Gosh. Pesa ya kulima, kufuna,
invested my money on it? In fact, ilikuwa tunalipa mtu analinda hiyo shamba. Alikuwa analinda nini? Kama C plus alikuwa anakuja anakula. What you did with your family, you actually took advantage of me and I let it go. But now I have to say the truth. You two, you and your parents, you are very evil people. You are very evil people. You are very evil people, and I don't want anything to do with you. Very evil motherfuckers. When I'm done with, by the time I'm done with you, you will never. Hamwezi chezea mwanaume mwingine hivi vile mmenichezea. I'll be the last person that you guys will play games to. I actually sacrificed my life for her. For what? What did I gain from out of that? Betrayal. Betrayal. That's all I got from this woman. It was betrayal.
Petroleum.
She betrayed me more than anybody has ever betrayed me. Hata siwezi hata ni anapenda. Anapenda kuiona hii each other for a
All right, he's ranting there.
Nilipigia babake simu nikamwambia, akasema sawa sawa, sijaona. They were supposed to give me those documents yesterday. Sijaona.
Petroleum.
Leo sasa I'm losing patience. Kesho nikiingia hapa it will be a different story. Nikiingia hapa kesho, hey, hamtakubali. Asitake niingie hapa. Asitake niingie hapa. Kama yeye na familia yake wanajipenda, wasitake niingie hapa. Mimi sina mtoto na Nancy, so hakuna, I don't owe her anything. She doesn't owe me anything and I don't owe her anything. So hakuna kitu sijui watoto sijui nini. Mwiti ameenda, yuko hapa. Hakuna Mwiti. Simpandishi. Hayuko. Hii ni last warning kwa Nancy. So tomorrow it will be a different story. Na asinijaribu. Asinijaribu hata kidogo. Msichana asinijaribu. Akinijaribu atalilia kwa choo. Mwambie hivyo. I'm warning her. I'm really warning her. I'm really, really warning her. Asinijaribu, mimi si wa kujaribiwa. Tuelewane. Nilimpigia simu kwa heshima, nikapigia babake kwa heshima, nikamwambia I need my stuff by yesterday. Sikupata, wakasema sawa sawa. I don't want to wait anymore. Kama uko Kisii kuja tukuje please. Kitu anaweza kunywa nao ni maji. Wewe anaweza kunywa tu ni maji. Ah, hawa wakunywangi. Inaweza kunywa ni maji. Eh, hiyo yenye mnaandika huko chini hiyo maji. You are very wrong. Kama unafikiria mimi mnaweza ni maji hiyo yenye mnaandika hiyo. Hiyo. Nafikiria mimi mnaweza nitishia na kuniandikia chini huko chini. Ah, mimi si rika yenu. Nilipigia babake simu nikamwambia, akasema sawa sawa, sijaona. They were supposed to give me those documents yesterday. Sijaona. Leo sasa I'm losing patience.
We?
Kesho nikiingia hapa it will be a different.
Hadi alienda kunini kudai nini? Anataka dowry. Gosh.
Kuna mtu mwenye anajitoanga kwangu, mimi natupanga hawa washenzi. Ukileta ujinga na kugonga nje teke ya mgongo.
Ngoja sasa turudi kwa Hannah kabla tufike hii ya saa hii. Tulikuwa tunaanzia matibiti. Guys, huyu Nancy was once Samir's wife, the way anaita Hannah, yani nikisema wife simaanishi like wife, wife, wife ule wako na documents. It's the same way venye ana nini Hannah, anaita Hannah wife, my wife.
Siwachane tu na mimi, so just let me be. Umenitukana, umeniita malaya.
Nani anapandisha watu?
You have called me names.
Nani anapandisha watu?
Mimi nimewahi kutukana, Captain. Nimewahi kutukana. Why are you doing this to me? Mbona unadanganya vitu hata sijaifanya?
Hana, hana,
Why are you doing this to me? I swear God will not forgive you.
hana.
I swear.
God will never forgive
Mungu
These people even involved God, lakini sahii wako pamoja. Wow.
me.
atakusamehe. I swear.
Okay.
I pray to God. That is so wrong.
Listen, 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 listen.
Unanitukana hadi malaya mimi. Mbona unanitukana? Why are you hurting me? Haven't you done enough?
I know you very well. Don't pray this with me.
Haven't you done enough, Captain?
Listen,
Haven't you done enough?
listen,
But I know you very well.
Haven't you done enough?
Hey.
Haven't you done enough? Mimi nimewahi kuongea, si niko na platform naweza kuongea, mbona sijai kuongea?
listen, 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 Anna.
Why are you doing this?
Listen, listen, listen,
So wachane tu na mimi si went live.
listen.
Listen.
Wachane tu mimi siwezi
Imagine wanawake wake wote ukujaga kumbeg, nataka muone similarities. Wanawake ukujaga, anakujaga na play nini recording zao, alafu anakujaga kumbeg kwa live, I end live, aache kuwadhalilisha.
live. So just let me be.
I was about to end live until your friend came up here to tell you.
Haki this guy.
Asiwend live uachane na maisha yangu.
Yani that's a very weird pattern.
So just move on, move on. End live na uachane na mimi imagine.
Okay, baby girl.
Achane na mimi please.
Ati okay baby girl, si hata ule mwingine alimwambia the same. Nancy, si ulisikia akisema okay baby?
Na wewe. Anyway, whatever I was saying is what I was saying. So let me tell you guys this.
Okay baby girl.
I'm going to stop talking about this woman because again, she's trying to behave like she's a victim. Again, let me tell you this. This is what she's acting. She's acting as a victim on a problem that she created. If she did not
Huyu Samir yeye hajawahi kosea wanawake. Yaani wanawake wote umkosea. Gosh.
create this problem, we should not be even discussing this because me, I was genuinely invested in her, but she used me. So I'm reacting to her behavior, manipulative behavior of using me by speaking the truth, and she's trying to cover the other one up. She does want people to know the truth. Of course, kwa sababu nini? There's a lot in stake. Sasa hawezi taka mimi.
Si uachane tu na mimi. So just let me be. Umenitukana umeni.
Kwani unapandisha watu?
Okay.
God will not forgive you. I swear.
God will never forgive me.
Mungu atakusamehe. I swear.
Okay.
I pray to God. That is so wrong.
Listen, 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 listen.
Unanitukana hadi malaya mimi. Mbona unanitukana? Why are you hurting me? Haven't you done enough?
I know you very well. Don't play this with me.
Haven't you done enough, Captain?
Listen, listen, listen,
Haven't you done enough? Haven't you done enough? Haven't you done enough? Mimi nimewahi kuongea, si niko na platform naweza kuongea, mbona sijai kuongea?
listen, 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 Anna.
Why are you doing this?
Listen, listen, listen,
Si wachane tu na mimi si went live.
listen, listen.
Wachane tu na mimi si went to live. So just let me be.
I was about to end live until your friend came up here to tell you.
Asi went live uachane na maisha yangu. So just move on, move on. End live na uachane na mimi imagine.
Okay, baby girl.
Achane na mimi please.
Okay, baby girl.
Nimeachana na wewe. Nimeachana na wewe. Anyway, whatever I was saying is what I was saying. So let me tell you guys this. I'm going to stop talking about this woman because again, she's trying to behave like she's a Sikia, sikia. Wewe, wacha kugonga hiyo kitu hivyo, utaiumiza. Wacha kugonga hivyo. Mbona unagonga hivyo sana? Hey, unagonga sana. Wacha. Surely. Usigonge hivyo baby girl. Go easy. Nini baya? Mbona unagonga hivyo sana? Hmm? Hey. Nini mbaya? Huh? Huh? Ni nini? Uko sawa? What's going on? Huh? Ni nini? Huh? Ni nini? Ni nini? Surely. Ni nini? Nini? Mbona unalia? Mbona unalia? Huh? Sikia, sikia. Wait.
Financially, how much did he spend on you? Hajaninunulia kitu kwa nyumba hata moja, just give him the name. Si hata yeye mwenyewe alisema hajaninunulia hata anything kwa nyumba. Nilimpea tu jina na respect. Before hata akuje kwa maisha yangu.
Now that is why I need to understand. Hapa alikuwa kwa nani na kina Sialo akiwaambia Samir hajawahi mnunulia. Guys, help me understand why kina Hannahbenta are covering for this guy akai ni kama ako na do. I swear na nimerudia, Samir hana pesa. Saa zile alisema alilipa 250,000 for an Airbnb in Nairobi. Ile ndio time nilijua this guy here. For one week. For one week. Airbnb, mimi nimetoka Nairobi, wale wenye wana plan juu kuna mahali tena niliongea hiyo kitu mkaniambia kuna Airbnb is expensive. Yes, but we are talking about the life we are seeing wanatuonyesha.
Tena mnafaa mjue Airbnbs are normally cheaper than hotels. Mnasikia? Mimi nimetoka Kenya, so I know what I'm talking about. Hapo Kilimani 10, 15, 20 years in a day. Inategemea kwanza, hatujaona hizo, hatujaona kwanza wako wapi? Airbnb ilikuwa wapi? Yeye alisema for a week. Alisema for a week. For one week he paid 250K. For one week. Huyu ni Hana ile time walikosana, ndiye alifunguka pale kwa Sialo akasema, hebu ngoja.
Financially, how much did he spend on you?
Ni magifti tu alikuwaga anampea.
Hajaninunulia kitu kwa nyumba hata moja, just give him the name. Hata yeye mwenyewe alisema hajaninunulia hata anything kwa nyumba. Nilimpea tu jina na respect. Before hata akuje kwa maisha yangu, you can check on
Hebu piga wale wa five star hotel ndio oh, yes, ndio nakwambia hiyo ni expensive than Airbnb. Ndio nakwambia angeingia kwa five star angelipa 20 25 in a day. Maybe inategemeanga na rates by the way, si ati zinakuwaga hiyo price all the time. Na time rates ziko chini.
JB, JB, hiyo 250 ni 8 night in Tribe Hotel. Hiyo alidanganyana, including breakfast, inclusive breakfast 250.
Yeah.
Yeah, Tribe hoteli hizi four star unapata na hiyo 200 bed and breakfast.
250,000 Kenyan shillings.
Yeah, one week.
Oh, one week, yes, one week.
Yeah.
Ndio nakwambia Airbnb wakati alisema hivyo for one week, that is when I said ne, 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 this guy is full of lies. There is a way anatakaga na I don't know why these women are, na, kuna story ilitokea ati Hana alijilipia nini kwenda trip kwenda Dubai, na ni kama na believe kwa sababu I guess ndio kwa maana hawakutaka juu Hana sidhani angelipia dem mwenzake, unaona, hangelipia Sabrina. Honestly, I feel like more ile kitu ilifanya akabaki ni juu Sabrina maybe hakuwa ready kuspend hivyo.
my YouTube channel. Nilikuwa nimeambia watu nahama kutoka huko sijui mwezi wa ngapi. Hajawahi ninunulia anything. It was just respect for him.
Acha tuanze vizuri
Financially, how much did he spend on you?
Hajaninunulia kitu kwa nyumba hata moja, just give him the name. Hata yeye mwenyewe alisema hajaninunulia hata anything kwa nyumba. Nilimpea tu jina na respect. Before hata akuje kwa maisha yangu, you can check on my YouTube channel. Nilikuwa nimeambia watu nahama kutoka huko sijui mwezi wa ngapi. Hajawahi ninunulia anything. It was just respect for him.
Alafu unamkubali control hivyo
juu ya magift.
Hata once in a while That's why I'm telling you guys msinijudge because I was in love.
hana kutumia tumia pesa Hana.
I can say I was in love.
We
Na hizo recordings zenye anasema ni kutumia pesa, babe.
Hizo pesa ametuma sana is time kulipa rent na si kila siku alikuwa analipa rent yote. Like before na tulikuwa na misunderstanding like 2 to 3 months. Nimekuwa nikijilipia rent.
Ni yeye ndio mjinga huku hukuweka gun kwa kichwa yake ukamwambia kulipia rent. Kumwambia kulipia.
I did.
But that's small money.
Mimi sikuwa na captain that ati nini.
I think the most amount umeona hapo ni $1,000. 100K is not money now.
Ni hiyo tu, zingine ilikuwa 5K, 3K, 7K, 10K. Sasa niliona watu wakicomment wakisema.
Watu wanamhurumia
guy
It was just once.
huko nje.
guy, Hati Samira alikuwa anatumia Hana 5K, 10K, 20. We
Watu wanamhurumia huko nje wakisema ati sijui alikufanyishia nyumba hivyo. So that's
Hapana, mimi ndo nilijibuyia kila kitu ya nyumba, hata ninunulia hata anything. Nothing kwa hiyo nyumba. That's why hata sina stress, siwezi sema naweza hama. But akitaka kuvurugana akikuja Kenya anaweza kuja vurugana. Mimi I don't give a damn.
mmesikia hapo
Lakini how low is this person?
Mtu atakutroll a week. What do you think, Cielo?
Wacha nikwambie, unajua one thing if you ukipenda mtu na unamrespect, utajinunulia kitu alafu useme my man did this. Hiyo ndio nawaambia ukweli.
guy?
Utasema my man did this. Kwa sababu mwanaume wako oneka, hutaki kuaibisha mwanaume wako TikTok.
Akae kama wiki.
Ama kuaibisha kwa watu. Mimi hata naweza enda mahali ninunue kitu niambie mama ni ameninunulia na si yeye.
Na
Hannah, is he your first love? Unajua first love tunakuanga hivyo. Is he your first love?
Sijai muona, I've never met him.
Mimi nitakwambia kitu moja, you're still very young and very beautiful. Usiwahi kubali mwanaume sijui anakuweka kama sijui kwanza ulikuwa umekubali sijui kuwa bibi watatu ama wanne hivyo. Like
I swear sijui kama ni kurogwa ama ni nini, sijui.
Mapenzi kama hiyo isiai locate na ikutoke kabisa kwa jina la Yesu.
Amen.
But Hana, so ulikuwa pale msecha huko like eh,
Nilikuwa nampenda, hiyo nayo siwezi wadanganya ati nikuje hapa niseme sikuwa nampenda. Nilikuwa nampenda, siwezi danganya, imagine. Kwa mbona nidanganye? Na ni mtu hata angenitukana, ni mtu angenitukana niambie kitu.
Mapenzi yamenibadilisha.
Si ulisikia sema alinitukana? Si alinitukana ni ukweli hadi na niko na recording akinitukana. Si nilinyamaza tu. Wewe unadhani amenitukana mara ngapi? Hata the good thing nilisikia akisema you can never bring her down. Kumbe anajua. Nothing. Nothing.
Yeah. Anafaa tu kaa akijua that you can't destroy what you did not build.
True.
Aende atengeneze castle huko.
Anyway, kuna watu na kwa hapa hivi bado wako na machungu tukiwaambia ukweli. Mko hapa hivi by the way, that's why you feel bitter. Mko on her side. Let me tell you guys, okay? One day it will hit you on the ground and it will come and feel how Hannah is feeling. Sasa unaniambia Pablo nyamaza, right? Because people are human.
No, in all honesty, unajua mi uangalianga hizo recordings that is actually the cheerleaders kwa hiyo live ni madem. Madem wa Kenya.
Mimi sijaimtukana. Hiyo nayo hata ngoja nimtukane hata ai siwezi. Hata akifungua live kesho hata kesho kutwa I will never. Sitaimtukana, nilikuwa na mrespect.
But
Nilikuwa na mrespect na nilikuwa nampenda. So kuna vitu siwezi fanya. I will never do.
Akona bahati you don't even respect him.
Exactly, Diana, wote wako na shida, they are sick people.
I will never
And I promise how ukimwona akikuongelea hautaenda hapo juu uanze kujidefend kama venye ulifanya tena.
Siwezi imagine. Nimewambia, nimewapromise. I will never.
Na ukipata mtu mwingine usimuite my man tena.
Siwezi imagine. Hata sidhani niko ready kudate sahi. Niko tu sawa vile niko.
We
Imagine kama unaweza jilipia nyumba, unajifanyia hizo vitu zote, alafu unakubali tu mwanaume akuja akupatie public embarrassment hivyo.
I know. Ameniambia I'll be your worst nightmare. Nimemwambia it's okay, all the best.
Yaani babe unaita mtu my man alafu anakuita my woman.
Au unajua.
sahi ni husband hata si man.
Lakini Hana, next time usikubali mwanaume aku nini akufanye usikue yourself tena hivyo. Unaona?
Yeah, unajua at least nimejua. So sahi msinijudge.
We
Nimejua.
No, okay, ngoja, kuna echo.
Financially, how much did he spend on you?
Hajaninunulia.
mumejisikililia, unajua tunajaribu kunini kujua cause hata mimi nilikuwa najua Hannah's boyfriend ni millionaire, yani someone who is financially, until hizi machai zikaanza kumwagika. This is Hannah talking, na hizi ndio vitu zilimtrigger mpaka akaenda kuweka zile mianiko. Okay,
Ulisema mlienda hospitali, uko na evidence, mlipima na akapatikana na kaswende.
hiyo nyingine, ngoja ngoja ngoja.
Mimi nimeacha pipi yangu huyo anapenda mwenye wanasema kama nataka niwataje. Nimemwacha kwa sababu ya
Wacha na date kabisa.
RPO na homesick. Because RPO alikuwa na simp kwa hiyo inbox wanaongea, mimi nikasema me I'm not going to share a woman who is you can never have a woman who tolerates other men. Mimi nikasema as a man I respect myself enough, I can never have a woman who tolerates other men. Okay? Ni hivyo tu, haikuwa mambo mingi, si kama mapupu aongei, aongeleshi watu. Homesick aongeleshangi mtu. Eh? RPO aongeleshangi mtu. Wakifika kwa inbox ya pipi yangu, they are willing to type the keyboard and talk. Mimi nimeacha pipi yangu huyo
So hapa ana claim Hannah ndiye ali cheat on
knows her value, she will never bring herself kwa level yako.
ndio huyo sana address Hannah Benta. Samiri utanimaliza mimi.
Knows her value, she will never bring herself kwa level yako. Herself kwa level herself kwa level
Sorry, ni clip.
yako. Sasa wewe unataka muanze kucompete na Nancy Shwari.
Sasa hapa alikuwa na sifu Nancy akitrash Hannah.
Eh? Malaya. Tusijiangalie kwanza. Hata uko na matako unaweza compete.
Aki Samir. Aki. It's just funny juu si mimi jamani.
Cheka sura yako.
Yaani mwanaume anakuwa dress hivi, unajua it becomes funny to remember that they are together. Wanaitana daddy na wife.
Mpaka namwambia malaya.
Usijiangalie kwanza. Hata uko na matako unaweza compete na yeye kwanza. Malaya herself kwa level
Aki kana
yako sasa. Sasa wewe unataka muanze kucompete na Nancy Shwari. Eh? Malaya. Usijiangalie kwanza. Hata uko na matako unaweza compete na yeye kwanza. Jiangalie sura yako. Hmm? Hmm? How can you even put yourself on the level of my wife? Sasa unaanza kucompete, tunaanza kuambia my sister eti oh, sijui uko na nini? Eh? Kama angekuwa anafanya hiyo kazi yenye unafanya, si angekuwa hata amenunua Range Rover basi. Eh? Nancy si malaya kama wewe, hana akili ndogo kama wewe. Don't compare yourself. Don't ever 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 think of comparing yourself to my wife again.
poa Jacinta,
Fanya ujinga yote, ongea na mtu mwenye unataka kuongea na yeye, but never compare yourself with my wife again.
my wife.
Never. Hmm? Ujichue vizuri na ujiweke vizuri. Hmm? Nancy anajielewa. Nancy si mtu mwenye ako na pupa na pesa, hataki mambo na hizo contacts. Nancy ako na 300 contacts kwa simu yake, na wewe uko na 3000. 2500 ni za wanaume. Ex wako wa 2013 mwenye alikutoa ufacho. Kwanza udem, by the way, nani alimtoa ufacho? I won't say that. That will be beneath me. Niambie watu hata venye ulitoa ufacho watashangaa. Watakushangaa sana. You are more than a devil, by the way. Things that you have done, you are more than a devil. So umesikiza hapa kidogo kidogo venye unapenda unakurana hadi na mademu. Hmm? Hmm? Wewe niwachezea hapa clips. Wewe ukichukua picha kwenda kuombewa kwa mganga wewe, watakushangaa, watashinda ni wewe yule mwenye umekuwa unafanga sapuri wewe. So don't try me. Hmm? Si mimi ndio nimekukataza usichukue picha yako.
Hai mwana hera.
Unajua udem ameamka yeye na mademu wengine wawili walikuwa wanaishi kwake. Na ni waseme ni uongo. Yule mmoja alikuwa anaitwa Masi, mwingine alikuwa anaitwa Diana. Sheri anawajua. Sheri ndiye aliwafukuza kutoka kwake. Wamepepa, wameenda, wameingia hapo Thika Garden Center, wamechukua mapicha. Inashtukia ananiambia eti wanaenda kuombewa, sijui wanaenda kuombewa nyota. Wamechukua picha tu, wanaenda kuchukua hizo picha kwa mapasta. Mimi nikamwambia don't fall to this nonsense.
Thank you.
Usichukue picha yake tuende kuombewa sijui ndio nyota ikuwe nini. Nikamwambia don't ever do something like this. Mimi ndio nimkataza. Hmm? Alikuwa amechukua picha eti wanaenda kuombe. Yaani na akili yake ndogo, sijui yule demu haki anakuangaje. Hiyo video nikicheza hapa utasema tena utasema mimi nimekuonea. Hmm? Hiyo nao utasema mimi nimekuonea. Mkienda kutafuta nyota kwa waganga huku mnasema eti ni mapasta wanawaombea. Hmm? Sasa hivi unashughulika huko up and right hadi unatafuta mademu wangu wa zamani. Ukiona mkisi yote mko na yeye, you are calling my sisters, you are what are you? Sasa ukiambia sister yangu eti nikwambia ni mbaya ndio sasa yeye akuona wewe ni mzuri. What are you after? Umeona yeye ni mzuri. Tunaanza kujikombea wewe na Nancy, tunasema oh, sijui nilikuwa natuma pesa mingi kwa Nancy, sijui that's why I don't do it what. Hmm? Wewe nilikuwa nakutumia pesa ngapi basi? Kama nilikuwa natumia mingi kwa Nancy, wewe nilikuwa nakutumia ngapi wewe? Hmm? Jiheshimu na wacha nikwambie hivi. Let me tell you this, baby girl. Mimi I have no problem. Wewe ongea na hao ndugu zangu, ongea
Na anapenda kuwaita pepi gari, anapenda kuwaita pepi gari sana akiwatusi.
na hao sistangu, but don't talk about me. Me, I talk to your brother, but we never talk about you. We talk about men stuff. Siongei juu yako. We have never mentioned you. We have never talked about you. You have never become a topic. Can't you do the same thing? Leave me out of your mouth. Hmm? Wachana na mimi.
Ama wanawake umpigania juu wanataka wapeleke nini US. Could it be the reason? Because otherwise, hebu niambie ni nini inaweza fanya ufolie mwanaume mwenye akupei dona na kuabuse?
Wachana na mimi. Na wacha kuongea ujinga. You broke me kwa pro. Usianze, don't push me to show evidence. Now, it's not even a must. I can't even do it.
Thank you mwana hela.
Kwanza hata wewe kwanza dhani nisitake kweli wewe. Wewe, do you even know how he survives or what he does or how we nikulete? I witness to my guest. I witness to my guest. Hmm? I witness to my guest hapa. Hmm? Eti do it.
Okay, Hannah ananidea niwaonyeshe that we do talk with this brother. Hannah ananidea hivyo. Nani hapa anaweza kuja nimtumie evidence? Mtu mmoja akuja nimtumie evidence. Mtu mmoja tu. Nani? Jitokeze kama wewe unaweza taka. Kama uko na namba yangu jitokeze pete. I don't want a new number. Mtu mwenye uko na namba yangu kuja hapa chini kutumie. Tuma guest. Nikiona mtu mwenye ako kwa guest ako na namba yangu, wacha kwanza nipandishe eyewitness.
Kucha hapa juu.
Pete napendanga eyewitness. Eyewitness ina close her value. She will never sikia, sikia.
Ah, sorry, sio hiyo.
Wewe, wacha.
Aya.
Okay. I will teach you a lesson, baby girl. Nobody has ever taught you. Even your father. Nimepigia babako simu mara mingi nikimwambia ku teach this lesson, but she has never done that. I'm going to teach you today one lesson that nobody I will never teach you. I told you maybe I will be your worst nightmare. You thought I was joking. Tuma hizo love emojis, then we teach Nancy a lesson.
Oh, hii nilikuwa nishacheza. Ziko mixed up guys. Ziko mixed up. Haya. Now, hebu ngoja.
Kuna mtu mwenye anajitwanga kwangu, mimi natupanga hawa washenzi. Ukileta ujinga na kugonga hicho teke ya mgongo, poof.
That is how Sammir regards women around him. Washenzi. Hawa washenzi. Haya.
Kuna mtu mwenye anajitwanga kwangu, mimi natupanga hawa washenzi. Ukileta ujinga na kugonga hicho teke ya mgongo, poof. Ya matako kwanza kubwa kubwa, poof, nje. Sitakangi ujinga mimi, sipembelezangi. Wacha nikwambie the reason why nili cut off hiyo mbrukenge yenye inapweka pweka huko, kama ndio ilikuwa inapweka pweka ukweli, it was so simple. Aliingia online akaanza kuongea mambo mingi, anapweka na mwambia, yani venye umeongea hivyo, pack your things and get out. So baya, kumbe tulimwambia pack your things and get out, kumbe ni mwizi, akapaki akachukua kila kitu. Sasa tukitoka hapa tunaenda tena makesi Kenya, twende kufanya inventory kwa nyumba tuone nini iliibiwa, nini ilibaki. Tuko na shida yake, mtuombe tena makesi sasa, ndio tunaenda polisi sasa tena kutafutana makesi sasa, tuombe. Sijui nimesikia masimu zimechukuliwa, sijui manguo zimechukuliwa, sijui nini, sijui ma electronics kwa nyumba.
Wacha abebe hizo ni vitu tunaweza.
Ah, kwanza nimesikia simu yangu ya S25 haiko kwa nyumba. Hey, huyo mwizi, mwambie huyo mwizi arudishe simu yangu kama iko kwa nyumba, nitamfinya makende.
Leta.
Kuna mtu mwenye anajitwanga kwangu, mimi natupanga hawa washenzi. Ukileta ujinga na
Anatupaga washenzi. Na Hanako hapo and she's okay with that. Aya. Aya Sandra, by the way, sijui sitawachezea.
Niko na umbea.
I'm sure mlisikia venye Hannah aliaddress Sandra akasema ajui kuosha kuma na napeana na mia Ujerumani. Sijui kama mlisikia. There is no need of me returning it. Juu hata hatmia mtumi live goal amchezi nayo, mnakunywa chai venye naiserve hivyo hivyo.
Anabenta kwa nataka uji wa Trisha
Sikieni club ya nani? Sikieni club ya Sandra. Hakujua alikuwa anacheza na nani juu Sandra naye ako idol. Sandra naye kama ni kukua idol ako idol.
Kali.
By then nisikia hiyo kitu nikaona kama ni joke.
Mimi naongea na Trisha guys. Yeah, kwanza ni text.
Yeah. Sandra alicharaza.
Nisikia hiyo kitu nikaona kama ni uongo.
Trisha ni mtu mzuri sana. Alafu Hannahbenta ni ule
Mulisikia venye nani alimuingililia ama niwachezee hiyo? Mulisikia? Si mlisikia venye Hannah alimuaddress?
rafiki mnafiki wa chini ya maji. Unajua kwa sababu gani? Wakati wa birthday ya Trisha Khalid, Hannahbenta venye alikuwa amevaa, everybody was like, Hannahbenta amevaa vizuri, ume outshine the birthday girl.
Eh. Hizo clip ziko all over aki.
So alikuwa anapin hizo comments kwa live yake na
Ngoja nitawatafutia.
Akicomment.
birthday na rafiki yake. Mtu kama huyo ni mnafiki. Yes.
Niliona hizo comment akasema watu wanasema ulivaa vizuri kuliko mwenye birthday.
Yes. Yeah. Alikuwa anataka bwana wenyewe because Hannahbenta hana nyota ya mtu wake peke yake, ni mwizi wa mabwana. Yaani Kenya hapo mwizi wa mabwana hivi. Na dress ule kuma hata siku moja. Hannahbenta
Mama bwana joint.
ni mwizi, alafu yeye ni mwizi wale mabwana, alafu yeye hivi mabwana hivi hivi, anaiba mabwana wa majuu. Anaona anapelekwa majuu.
Unasikia ule mzee tupa tupa pia alikuwa anamtaka.
Tena yeye ndo anawatongoza yeye chini ya maji.
Ule mzee tupatupa ule mzee tupatupa. Nasikia mzee tupatupa ndiye alisimamia hiyo birthday yake na mzee tupatupa alituma pesa.
Yeah, alafu wakati Trisha alikuja kuanikwa na Woods, kama guys mnakumbuka hiyo time, Hannahbenta alikuwa anafurahia live chini chini. Alafu niwaambie kitu. Kuna vitu Samir anaongea Samir. Unafaa kujiuliza alijuaje? Samir alijuaje damu?
Na by the way, Zakapela alienda wapi? Eh?
Samir alijuaje kuwa Cheryl ananuka damu?
Hai. Rejesha
Ati ananuka damu. Damu gani? Ila kunuka ile yenye watu wanasemanga mtu ananuka vibaya damu.
Hannahbenta, mimi nina mambo yako mengi sana Hannahbenta, na wewe utashangaa nimejuaje. Unaona hii TikTok? Kuna watu wako na masudo ambao wanajua maisha yako kushinda. Ulivyoni address leo Hannahbenta, kuna mtu amenifuata inbox akanipa kanda zako. Wewe ulimwambia Samir kuwa Cheryl ananuka damu, ukamwambia Samir kuwa Cheryl anachongwa na Kabugi. Yes.
Kabuki yai, hiyo ya Kabuki pia nilisikia na mimi.
Na kama nadanganya mwiteni Cheryl hapa.
ya kunuka damu pia mimi nilisikia, sijui
Hebu
Hebu
nilisikia wapi.
share live na Cheryl guys.
tuexplainiwe kunuka damu aje?
Ndio sielewi kama ni periods ama damu hadi sikuelewa.
Share live kwa Cheryl.
Nimeelezea si period. Unaona, ushaona mtu ambaye
Ana sweat alafu unanuka damu.
kuna watu ambao pia wanaoga lakini wananuka jasho natural. Ushaona watu hivyo?
Eh?
Yeah.
Ah, niko na umbea.
We ati nani is going through financial trauma? Aki ya Mungu. We ah, ngoja.
Anapenda kwa nataka Woods wa
Aya.
Let me tell you a very short story about Sabrina. Sabrina unaona time nilikosana na Nancy. Mimi sipendangi kukaa hivyo. I'm very good at what I do. Nikaingianga online nikapitia sinikwambianga hiyo story Thomas. Nikapita online hivi, nikapita online nikakutana na Sabrina, alikuwa live anatikisha tikisha matako, nikaona huyu is a perfect, hakuna sura mtu anaonekana poa kwa kamera, akili hana, lakini I can definitely huyu she will be a good fixer.
Imagine mwanaume hata hajui kutamka jina la huyo dem, gosh.
Wakati niko na shida, when I don't have an option of a, wakati nimeachana na mtu mwenye anapenda, huyu is a good distraction for the other people.
Nitaweka DJ Love.
Hiyo ni ukweli na nawaambia. Sasa wacha niwaambie ile ukweli yenye nitoke kwa roho. Nilimpatanga online akitingisha matako mimi, yeah? Nikamwangalia nikasema huyu is a perfect, this is a perfect fixture. Because nilimwona
Wacha nicheke kwanza. Ati Zakapela is going through what Snow White is going through. Ni maneno. Kwani what is Snow White? What is nini? What is Snow White what is she going through? Amagi, kumbe ulianguka.
Hana akili na is a easy target. Nikasema huyu she'll be a perfect fixer. Whenever I have a problem, nikikosananga na mtu anapenda, she will come into a picture to distract the people while I fix my problems.
Imagine using women like that.
Na that's what happened. Na hivyo ndio ilifanyikanga. Nikamchukuanga, ulionanga? Time nilimchukua ni wakati nilikuwa nimekosana na Nancy. Nikamchukuanga for a little bit, akakuwa hapa fixer kidogo, tuka fix mambo na Nancy. Nikafanya nini? Niko online. Nikafanya nini? Then I did what I dropped her. Nikamdrop, hamkumuonanga. Mlimuonanga tena for a very long time. No, hamkumuona. Akaendanga chini ya maji. Then all of a sudden tukafanya nini tena? Tukakuja tukakosana na my wife. Tukakosana na my wife nikafanya nini tena? Akarudi kwa picture kidogo.
Na Hannah is okay listening to that, guys.
Tena ikakuja mkasema, oh, Samir sijui sasa amekosana na Nancy, amekosana na Hannah, she's wifeless.
Ako okay hapo kando.
Sijui ana pipi, sijui nini nini.
Hana pipi.
Nikamrudisha kwa picture ndio mkamuona tena. 2 weeks before nikuja Kenya. 2 weeks.
Sorry.
To be specific, 2 weeks before nikuja Kenya. Ndio akarudi kwa picha. Sasa who is she to come here and anyway,
We
ni sawa
Aki Samir, gosh.
basi, ni sawa. Ngapi?
Nazindikisha Suzi ni nini?
Ah, sina pesa.
Anajifanya ati asikii.
Chai gani?
Kuna chai yenye ilikuwa imemwagika mahali.
Wapi?
Wenda.
Hiyo kicheko ndiye atakuja kumchamba nayo.
Wenda.
Kwani anacheka hivyo?
Enda, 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 wacha nipeane chai yangu. Wewe wacha nipe watu wangu chai. Wewe mimi si chai pekee.
Gosh.
Na wacha niwaambie ukweli.
Ongoya una ni nini?
No, wacha enda, enda.
Ni nini? Ni nini?
Siende kwanza.
Ni nini baby?
Ukirudi nitakwambia.
Kwanza niambie ni nini?
Hana ako revenge. Hana hii ni sudo yako Linias.
Susi, tutakuja Nakuru.
Umeona venye my God
Hii ya 12 people.
Tukikuja Nakuru,
never joke.
Cause hiyo kizungu hiyo kizungu ni yako.
Mbona Mungu wangu ukiachia Mungu vita hivyo ndo.
Hana ako revenge.
tunakuja Nakuru by the way.
Nilimwambia hivyo.
Hana ako revenge.
We are coming to Nakuru na tunakuja kwa nyumba yako. Sisi hatuendi kurenti ya PNP.
Hisi ni kizungu ya Hana.
Tukikuja Nakuru.
Daddy,
Na ututembeze Nakuru tuchukue club.
Daddy.
Inaitwa 7 p ama?
Mungu wangu halali nini we are extremely happy.
We enda. Toka hapa nipe watu wangu. Huyo anaharibu chai yangu.
Yani we are extremely happy.
Guys, huyo atoka.
I don't know whether you can explain the word extremely.
Wacha nipe watu wangu chai.
Bacteria zinatembea kutembea. Ngoja nikuje.
We enda, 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 enda.
We.
Na mimi nipeane watu. Unaenda sasa Nakuru?
Hakuna revenge. Kama kuna mtu ako na revenge ni huyu.
Oh, kesho morning. How far from here? 2 hours, ama? 3 hours. Okay, drive safe then. Okay, tutakuona Nakuru this week. Asante. Okay. Tulikuwa tumefikia wapi hiyo chai sasa? Unajua ameharibu chai.
Unachua ameharibu chai.
Mimi sasa mmesema niwaambie ukweli.
Gosh.
Mimi nilikuwa napitianga online hiyo time tumekosana na Nancy. Nikakuta nikaona ni nani, nikaona nikaangalia watu wote nikaona mchinga ni huyu. Mimi anatingisha tingisha matako anaambiwa anatumiwa roses anaambiwa tingisha matako. Anatingisha matako nikasema ni huyu. And I've done it very well. You know me. I did it very well. Mmemwona mimi kwanza I can even show you even text. Nikiongeanga na yeye.
It's an online predator.
Nilimcut off. Anytime somebody important comes to the picture and I'm cutting off. Anarudi wakati when I don't have anybody to keep me busy. Na she knows that. Na yeye pia anajua hivyo. Si ati ajui. Ila ni nani sasa? Hapo ila ni ila hapa. Nani anasema moja? Hii pinki six ila ni
Paulina anajua ako juu.
ama unasema Kayla, nimeona Kayla hapa amerequest. Ila sijui ni nani. So that's how I met with her. Then one day nikamwambianga, akakuja akaniambia, oh, sijui TikTok yangu imefungwa na sikufanya anything. Nikamwambia hebu si TikTok wakifunga account wanakuambianga umefanya nini? Nikamwambia hebu share nione. Akienda kushare huko kwa when they tell you the reason why they walifunga account yako, kumbe amepiga nudes, ametumia mtu nudes, ametumia mtu nudes na TikTok.
Oh, Travis. Ngoja kidogo.
Si wakati alituma hizo nudes, amepiga nudes, wakaziona, wakafunga hiyo account yake ingine yenye ilikuwa na 230 followers.
One minute.
Kidogo kidogo hapa nikaona huyo Big Daddy, huyo kichwa kubwa. Big Daddy ametuma 10K anyongeshe.
Amesema Kira. Yes baby.
Huyu demu akaingia chini ya maji. Acha Big Daddy apige masimu. Acha Big Daddy atume. Ah, sinapea watu wangu chai.
Chai gani?
Kuna chai yenye ilikuwa imemwagika mahali.
Wapi?
Ah, ah, wewe you are thinking with your friend.
You, yani niko extremely happy.
Wenda. Enda, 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 wacha nipeane chai yangu. Wewe wacha nipe watu wangu chai. Wewe mimi si chai pekee. Na wacha niwaambie ukweli.
Ongoya una ni nini?
No, wacha enda, enda.
Ni nini? Ni nini?
Siende kwanza.
Ni nini baby?
Ukirudi nitakwambia.
Kwanza niambie ni nini?
Acha Susi bye.
Nazindikisha Suzi. Mm?
Tutakuja Nakuru.
Umeona venye my God never joke.
Tukikuja Nakuru tukupigia nini?
Ona Mungu wangu halali. Ukiachia Mungu vita hivyo ndo.
Susi tunakuja Nakuru by the way.
Nilimwambia hivyo.
We are coming to Nakuru na tunakuja kwa nyumba yako. Sisi hatuendi kurenti ya PNP. Tukikuja Nakuru.
Daddy,
Na ututembeze Nakuru tuchukue club.
Daddy.
Inaitwanga 7 p ama?
Mungu wangu halali nini we are extremely happy.
We enda. Toka hapa nipe watu wangu. Huyo anaharibu chai yangu.
Yani we are extremely happy.
Guys, huyu atoka.
I don't know whether you can explain the word extremely.
Wacha nipe watu wangu chai.
Bacteria zinatembea kutembea. Ngoja nikuje.
We enda, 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 enda.
We.
Na mimi nipeane watu. Unaenda sasa Nakuru? Si ulale uende kesho.
Eh, hapana, acha niende juu niko job kesho.
Oh, kesho morning. How far from here? 2 hours, ama?
3.
3 hours. Okay, drive safe then.
Okay, tutakuona Nakuru this week. Asante. Okay. Tulikuwa tumefikia wapi hiyo chai sasa? Unajua ameharibu chai. Mimi sasa mmesema niwaambie ukweli. Mimi nilikuwa napitianga online hiyo time tumekosana na Nancy. Nikakuta nikaona ni nani, ni nani, nikaona nikaangalia watu wote nikaona mchinga ni huyu.
Sorry sipendi kiti.
Huyu mwenye anatingisha tingisha matako anaambiwa anatumiwa roses anaambiwa tingisha matako. Anatingisha matako nikasema ni huyu.
Sorry yake, mtu ameniita kidogo.
And I've done it very well. You know me. I did it very well. Mmemwona mimi kwanza I can even show you even text. Nikiongeanga na yeye. Nilimcut off. Anytime somebody important comes to the picture namcutting off.
Ah, ati amesema Kira.
Anaharibu wakati yangu.
Kira anamaanisha kila.
I don't have any freaking need this.
Hiyo ndio anamaanisha. Hey Dori.
Na she knows that. Na yeye pia anajua hivyo. Si eti ajui.
Aki huyu atarevengea nani, atakuja kurevenge kwa Hana vibaya sana.
Ila ni nani sasa? Ila mimi sioni ila hapa. Nani unasema ila Mo, Julie, Pri, Pinky, Decent, Masi. Ila ni nani mimi sijui mtu anaitwa Kayla ama unasema Kayla, nimeona Kayla hapa amerequest.
Oh, Keila ndio Kira.
Ila sijui ni nani. So that's how I met with her. Then one day nikamwambianga, akakuja akaniambia, "Oh, sijui TikTok yangu imefungwa na sikufanya anything."
Kira ni Keila. Dori, thank you.
Nikamwambia, "Hebu si TikTok wakifunga account wanakuambianga umefanya nini?" Nikamwambia hebu share nione. Akienda kushare huko kwa when they tell you the reason why they walifunga account yako, kumbe amepiga nudes, ametumia mtu nudes, ametumia mtu nudes na TikTok.
Thank you.
Si wakati alituma hizo nudes, amepiga nudes, wakaziona, wakafunga hiyo akaunti yake ingine yenye ilikuwa na 230 followers.
Oh, Ira.
Kidogo kidogo hapa nikaona huyo Big Daddy, huyo kichwa kubwa. Big Daddy ametuma 10K anyongeshwe. Huyu demu akaingia chini ya maji. Wacha Big Daddy apige masimu. Wacha Big Daddy atume messages akisema, "Oh, umenitoka, umenifanya nini?" Eh? Ndio maana Big Daddy amekuja hapa kumtetea. Ngapi?
Nazidisha soseni nini?
Hapo hata siwezi nini. Hiyo story mimi sijaibuy hiyo ya Big Daddy.
Kama ninadanganya ukweli, anybody mwenye anajua Sabrina kama alifika class 8 ama amewahi kutext, uone venye hata ana text peke yake. Hata kama you can even have a conversation na Sabrina. Atumie akili afikiri. She can't even reason. You can't even reason with her with anything. Huwezi mwambia kitu eti msaidiana ama akuelezee.
Imagine Samir talking about nani masomo ya nani when he can barely pronounce
Wacha ninyamaze bana. Mimi nilisema wacha tu ninyamaze. This time round sitaki na watu. Tu ninyamaze nifanye kazi zangu.
any word correctly.
I have better things to do. I have a wife to take care of. Sasa hii sisi tunafikiria venye where we are going to vacation next on Wednesday. Sasa hii nafikiria venye nalipia bibi yangu kesho aende atengeneze nywele na makucha tukienda vacation Wednesday. Hizi mambo zingine, Ila ni nani mnasema hapo ila mimi ila simjui.
Pipi yangu.
Eti wife, yeah, niko na bibi. Hako bedroom ya beshte yake sasa wanajienjoy, they're having fun huko kwa bedroom.
Kuna pipi. Pipi ndiye huyu Hana.
Hey.
Ati hey.
Class 8 kwanza hapa nimemfanyia favor. Anybody mwenye anamchosi huko. Si hata huyo rafiki yake mwenye alikuwa anakaa na yeye huyo ali text paper hapa hata ongea na my wife atawaonyesha pengine. Alimtext tu akamwambia hiyo ni hot wire. Tulichuanga kutoka kitambo. Some things we do is just that we are not here to expose each other and talk about the other things mjinga. Siendi alikimbia huko kuongea mambo mengi. Acha endelee kuongea. Mike iko kwake sasa, she is very famous. She can talk about anything and everything. Aliona mimi ni mjinga. Koro walimfikia huko watu wenye namuitia wakamfikia wakamdanganya kidogo, akaona amekuwa famous, sasa akaanza kuongea. Si amekuwa famous sasa, akaona 21K people watching me. Akasema yes, sasa ndiye amefika. Let me tell you a very short story about Sabrina. Sabrina unaona time nilikosana na Nancy.
Barkley, Bako.
Mimi sipendangi kukaa hivyo. I'm very good at what I do. Nikaingianga online nikapitia, sinikwambianga hiyo story Thomas. Nikapita online hivi, nikapita online
Oh, hii ni another clip. Oh, imerudia Leslie. Ni another clip but iko a bit longer. Unajua bloggers ni tofauti.
So huyu ni smart girl, na ile ingine ilikuwa ya Udaku Trends,
My first disappointment, it was the first time I saw her. Kwanza nikagundua ni mfupi na hana akili. Just the first time nilimkuta tulikuwa na Kenyan Young Sponsor.
imecapture mahali palikuwa pamechezwa.
That's it, unajua unavumilia tu. Tukaenda na yeye kwa room, nilikuwa nimerent huko Kileleshwa na ndwa Ivy, nilikuwa nimerent huko Airbnb.
Ati Airbnb kai.
Nilikuwa nimelipa almost 250K
Ngoje, ndio hiyo clip.
for a whole week. Nilikuwa nimelipa almost 200.
Hebu.
My first disappointment, it was the first time I saw her. Kwanza nikagundua ni mfupi na hana akili.
Gosh, yaani huyu anaita Sabrina mfupi. Anyway, hata alikuwa anaita Hana Mbilikimu mkora.
That's the first time nimekuta tulikuwa na Kenyan Young Sponsor. That's it, unajua unavumilia tu. Tukaenda na yeye kwa room, nilikuwa nimerent huko Kileleshwa na ndwa Ivy, nilikuwa nimerent huko Airbnb for a whole week.
Exactly, Maya.
Nilikuwa nimelipa almost 250K. So lazima tukae na yeye huko. Mimi sikuwa najua hata Ivy ilikuwa karibu na mari my wife anakaa or something like that.
Mari. Yaani hakuna kitu ana pronounce right.
So huyu dem mazee, the first time, yeah, we fucked that night. It was good and bad and everything. But me, I'm always very sensitive. Unajua mimi nilikuwa US, mimi sikulanangi huko ama sifanyangi huo malaya ama kukudinyana na kila mtu or anything like that. So I know my status. Before nikuje nilikuwa nimemwambia hata apimwe, akaenda akapimwa, of course.
Kini. Mbona si wote wapimwe?
Nikifika Kenya bado nikampima, bado tukapima hiyo 'cause
Mnaona huyu mtu ndiye mgonjwa.
so tukapima HIV alikuwa sawa, tukapima mara mbili ako sawa. Okay. So tukakulana, nikamwambia, there's something like you smell.
Yeye hakupima.
Una smell, ni nini mbaya na wewe? Ati, oh no, there's nothing, sijui niko karibu kunyesha, sijui nini nini. Okay, maybe anako karibu kunyesha, hiyo itaisha nini nini nini. Me, like I told you guys, I have another Chile anaitwa Paris. So Paris nikampigia simu akakam. So Paris venye amekam, so life as usual. As a polygamous man, is life as usual. You have your two women, you will fuck both of them. Kidogo kidogo, 3 days later ana complain eti anasikia vibaya. Nikamuuliza niache, nikaambia Sabrina, you are the person mwenye nilisikia uko na kaharufu nini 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 nini, can you go get checked? Akaenda akaniletea barua ingine, sijui she's not whatever, imeandikwa andikwa hivyo venye madaktari wanaandika, you can never even understand it, lakini wakampea madawa. The one thing that ilinishtua ni venye alikuwa amesema amedungwa dawa ya mshipa, na nikamuuliza mbona wanakuja eti wamenidunga ndio nisipate infection. Nikamwambia there is nothing like an infection for, there is nothing like a vaccination for STDs. So wanaweza kudunga hata dawa ya mshipa na kama una shida na una STDs for what? So I didn't really understand it. I was being cautious at the same time and nilikuwa napima pima. Mimi I was still feeling okay. Mimi sina shida, sikuwa na shida, sikuwa na feel vibaya. But Paris was not feeling okay. And there was this fishy smell and I was like, you know, like I was like, this has to stop. Nikasema you need to go to the hospital again and then wakupime vizuri uone ni nini shida. Kaenda tena uzio akampea madawa zingine, akakunywa hizo madawa, Paris akakunywa madawa, they felt good, things improved. Okay, but I was not convinced that the problem was solved. Okay, so mimi nikachili hapo tu. Things were good, people were smelling good again, we were able to have sex again. That was good. Then my first disappointment, it was the first time I saw her. Kwanza nikagundua ni mfupi na hana akili. Just the first time nilimkuta tulikuwa na Kenyan Young Sponsor. That's it, unajua unavumilia tu. Tukaenda na yeye kwa room, rent huko Kileleshwa na ndwa Ivy, nilikuwa nimerent huko Airbnb for a whole week.
Aya, hiyo imejirudia. Ngoja kidogo guys. Kwa nimeenda kufanya kitu, kuchemsha kitu.
Nilikuwa nimelipa almost 250K.
Alright.
So lazima tukae na yeye huko.
Hii imeisha. Ehe.
Yeye akaanza kutafuta, yeye peke yake ndiye alianza. Mimi na kiburi yangu inge nikaanza kutafutana na Hana.
Smoropoy. Hi, Sparkling.
Kutafutana na Hana, eventually Hana akakam.
Akakuja kutuona kwa alikuwa anataka wasalimiane na yeye.
Unasikia Sabrina ndiye alianza kutafuta Hannah, hakujua kitamlamba.
Mapenzi venye ni mapenzi, mkikutana na mtu wenye ina click to once.
Yeye ndiye alianza.
So when we met with Hannah, she technically took over the scene. It was love that we could not even resist each other.
Yeye hakuwa mfupi.
We fell in love, and from there she took over everything.
Lava.
Like everything was Rina has always been. Yeye akaanza kutafuta, yeye peke yake ndiye alianza. Mimi na kiburi yangu ile niruhusu, akaanza kutafutana
Ati mimi na kipuri yangu inge ni
na Hannah. Eventually Hannah akakam, akakuja kutuona kwa nyumba. Alikuwa anataka wasalimiane na yeye. Okay. Mapenzi venye ni mapenzi, mkikutana na mtu wenye unapenda ina click to once.
wacha tu.
So when we met with Hannah, she technically took over the scene. It was love at first sight. We could not even resist each other. We fall in love, and from there she took over everything.
We fall in.
Like everything was yeye na mimi.
JB.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.